Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana. Na moja kwa moja kama ambavyo unamuona mbele yangu ni Mheshimiwa diwani mstaafu wa kata ya Olmotonyi, lakini pia huyu ni mwenyekiti wa shirika la Mondos Tanzania. Ni moja kati ya shirika ambalo limekuwa na msaada mkubwa sana katika miradi mbalimbali hapa nchini. Anaitwa Mheshimiwa David Kinisi, na hivi karibuni halmashauri ya Arusha, Arusha DC iliamua kutunuku tuzo maalum ya kuheshimu na kuthamini mchango wake. Wenyewe wanasema ni Certificate of Appreciation. Sasa leo hii tumemtafuta ili kuweza kuongea naye mawili matatu kuhusiana na Mondos Tanzania, lakini pia tuzo ambayo wameipata Mondos Tanzania kutoka halmashauri ya Arusha. Hii ina maana gani kwao kama shirika na kwake binafsi kama Mheshimiwa David Kinisi, na hasa ukizingatia yeye alikuwa ni diwani na ametumikia baraza la madiwani la halmashauri ya Arusha. Mheshimiwa, habari za saizi?
Salama ndugu yangu mtangazaji.
Naam, karibu sana. Mimi nimekutambulisha kidogo hivyo, lakini sio mbaya pia ukajitambulisha mwenyewe kwa kujimwaya mwaya zaidi kwa majina na vyeo vyako. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa kweli nimefurahi pia kukutana na wewe mtangazaji. Beda ni rafiki yangu sana kwa namna moja au nyingine.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kukutana na mimi na wewe sio bahati mbaya, una haki kabisa kukutana na mimi na tukiwa pia wahudumu wa jamii ndani ya jamii, sisi hatuna mipaka.
Ni kweli kabisa kabisa. Ni kweli.
Labda basi niseme kwa majina yangu naitwa David Keleyan Kinisi, ndiye mwenyekiti wa shirika lisilokuwa la Tanzania, lisilokuwa la serikali linaloitwa Mondo Tanzania. Sisi tuna link na Mondo UK, kwa maana kwamba tuna link na Mondo UK kwa kutoa huduma ndani ya Tanzania kwa ujumla. Kwa namna moja au nyingine, kata yangu Olmotonyi nilipokuwa niko diwani, tumefanya mambo makubwa kwa wakati huo, na usione mashaka kusema diwani mstaafu, yaani utamke kwa maana kwamba ni kweli mimi diwani mstaafu.
Naam, ni kweli.
Sasa hizi naendelea tu kutoa huduma kama zilizokuwa nikitoa zamani zile bila shida yoyote. Kwa maana hiyo nimefurahi sana kukutana na wewe Beda mtangazaji, na wewe pia kama nilivyosema ni rafiki yangu.
Naam, naam,
Kwa hiyo tunatoa huduma hizo ndani ya kata ya Olmotonyi na kata zingine zinazofanana kama hizo, lakini zaidi sana kama ulivyozungumzia kuhusu kupewa kutunikiwa cheti shirika letu la Mondo Tanzania na UK, kwa namna moja au nyingine, sio kwa bahati mbaya, tumefanya kazi ndani ya Arusha DC.
naam, ni kweli.
Ukweli ndio huo. Tukianza kuzungumza tumefanya kazi ndani ya Arusha DC ni ukweli. Hivi majuzi, labda nizungumzie tu, hivi majuzi tumepeleka laptops 5 Emawe shule ya msingi ambayo iko karibu kabisa na nyumbani kwangu, na tumeweka pia darasa, shamba darasa pale shule ya msingi Emawe, shamba darasa la migomba, migomba ya kisasa hizi, kwa namna moja au nyingine kuonesha kwamba sisi kwa namna moja au nyingine tunaendelea kusonga mbele katika hali ya kuwahudumia jamii.
Ndio. Naam,
Mbali na hilo, mwaka jana kama unavyokumbuka tumejenga sekondari mpya tukiungana na watu wa Olkokola.
ndio.
Olkokola pia ni wananchi ni wazuri pale, tumewaunga mkono wa kujenga madarasa mawili, tukawapa furniture 200, kwa namna moja au nyingine.
Naam,
Tukaingia Lenjani shule ya msingi tukamalizia madarasa 5 pale, tukaendelea kwa sura ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa kupewa cheti hicho ina maana kwamba kwa kweli Arusha DC, Msumi rafiki yangu mkurugenzi pamoja na Baraka mwenyekiti wa council, kwa kweli ameona umuhimu wa sisi.
naam,
Nimesema haya machache tu kwa sababu tukiendelea kuzungumza si ndio watu wa kwanza kujenga sekondari ndani ya Olmotonyi Forest, Olmotonyi Forest Secondary School, si ndio watu wa kwanza, shirika letu hilo, ambapo sasa hivi tunategemea kwamba hata hiyo shule itaweza kuingia A level pale 5 na 6.
ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo tukiendelea kwa sura ya namna hiyo, kuna mambo mengi tumefanya Arusha DC. Si ndio watu wa kwanza kuweka umeme Kimnyaki Sekondari, umeme Kimnyaki Sekondari kwa miaka hiyo ndio
Kimya Kimya Sekondari, moja kati ya shule ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, na hivi karibuni nasikia wana bweni, wamejenga bweni pale.
tafadhali. Kwa maana hiyo kwamba sisi ndio tumeweka umeme enzi ya mbunge Elisa, wakati Elisa Mollel.
Na kwa hiyo nyie ndio mmeweka umeme pale Elisa Molel.
Kwa hiyo kwa utaratibu huo tukaweka pia umeme Osiligi, Osiligi Sekondari.
Osiligu Sekondari.
Kwa hiyo tuko hivyo katika hali ya kutengeneza mazingira. Wakati wa Arusha DC tunaendelea kushirikiana kwa sura hiyo kwamba hivi mpaka sasa hivi mimi ni mwenyekiti wa shirika, ni miaka 20 sasa. Kwa maana kwamba kuzungumza kwetu na kuonekana kwetu sisi hatujawahi kukaa mbali na jamii.
Ndio. Aha,
Kwa maana kwamba Hata CEO wetu juzi alikuwa huko, amekuja kutembelea ile sekondari ya Okokola na Lenjani pia ilikuwa tarehe 16 hapo Januari.
Ndio. Ndio.
Januari ndio. Kwa hiyo tuko vizuri na jamii, lakini namshukuru pia mkurugenzi wetu Msumi kutambua haya na kutupongeza kwa sura ya namna hiyo, na mwenyekiti wa council Baraka, na Mheshimiwa Baraka, ninawaheshimu sana Arusha DC.
Na jamii. Ndio. Mheshimiwa Baraka.
Kuna usemi unaosema Arusha DC ni yetu, tushirikiane kujenga.
Pengine ndio. Kuijenga.
Hilo neno nimelipata wakati tulipokuwa tunafanya ziara kwenda Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo tunashirikiana kwa sura ya namna hiyo.
Ndio.
Na
Pengine sasa cheti hiki ambacho halmashauri wametoa tuzo maalum ya kutambua mchango wa Mondos Tanzania imewapa motisha gani mheshimiwa katika kutimiza majukumu yenu na kusaidia jamii?
kwa kweli kwa sura hii imetupa mtazamo mwingine kwa sura nyingine kwamba ama kweli kumbe tunaonekana, kumbe tunafahamika.
Ndio.
Vinginevyo kama ni taasisi zingine, mimi nisemea taasisi yangu ambapo ni tayari mimi natambua kwamba tuko hivyo.
Naam.
Alafu mbali na hayo, serikali yetu ya Mama Samia tunaiunga mkono, tunatambua juhudi zake, tunatambua kwamba nini anachokifanya.
Ni kweli.
Kwa hiyo na sisi kujipenyeza pale, kwa sababu milango imefunguliwa. Kama ingekuwa sio ya kufungua milango tusingefanya haya, lakini kwa sababu sasa ni tayari taasisi yetu nayo pia imefunguliwa milango, hatujafungiwa milango.
Naam. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa kweli tuna hata CEO wetu tumemshamtumia cheti hicho kama kopi na ameifurahia sana sana sana.
Ndio. Amefurahia.
Amesema ama kweli kumbe Kinisi mwenyekiti pamoja na timu yako ya Mondo Tanzania, kumbe tunatengeneza ule urafiki.
Naam.
Sisi tumeendelea kuongeza urafiki ndani ya Arusha DC.
Urafiki mzuri.
Ukweli ndio huo.
Ukweli ndio. Pengine Mheshimiwa Kinisi, kwa kumalizia, labda matarajio sasa zaidi ya Mondos Tanzania ni yapi hasa katika kusaidia na kuhudumia jamii?
Labda mimi niseme hivi ambalo ni tayari hilo swala linawasumbua sana watu wetu.
Ndio.
Labda mimi niseme hivi, nikiomba angalau katika nafasi kwa lugha nitakayozungumza niseme kwamba niombe tu ushirikiano mkubwa na Arusha DC.
Naam.
Alafu ndio tutatembea mbele zaidi, kwa maana kwamba milango iko wazi kwenye shirika letu, walete andiko na gharama zilizoko, hasa kwa gharama ambazo ni tayari kwa sasa hivi, wasilete gharama ambazo ni tayari zilizopita, kwa maana kwamba tutashindwa kuendesha mradi au kufanya yale ambayo ni tayari tunaiombea fedha.
Mtatembea mbele. Ndio. Zilizopita. Ndio. Ni kweli.
Kwa maana kwamba tunatamani kwamba wao wasogee karibu na milango yetu iko wazi, watupigie simu, simu zetu ziko wazi bila shida yoyote, kwa namna moja au nyingine, na ofisi zetu pia ziko jengo la AKO,
Jengo la
jengo la AKO hapa Arusha mjini, floor namba 5.
Ndio. Sasa.
Naona eh? Kwa hiyo ukifika tuseme ofisi ya Mondo ni wapi, moja kwa moja unafika, au vinginevyo tunaendelea kuwasiliana kwa mawasiliano yanayofanana kama hiyo.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, huyu ni Mheshimiwa David Kinisi, mtu bingwa kabisa, mwenyekiti wa shirika la Mondos Tanzania, ambaye anapambana na kuleta miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali. Mimi ni rafiki yangu na mimi huwa namuita Mheshimiwa diwani wa miradi ama mzee wa miradi.
Ukweli ndio huo, ukweli ndio huo ndugu mtazamaji na ndugu wangu rafiki yangu mtangazaji, tunataka tufanye kitu ambacho ni historia.
Shukrani.
Kuweka legacy, kuweka legacy, sio vinginevyo.
Leka legacy. Kuacha alama. Wanasema uongozi unaacha alama.
Yeah, unaacha alama angalau baadaye hata watoto wetu wanapokuja na wajukuu na basi waone kwamba hapa ni kweli, hapa ni kweli kimefanyika kitu.
Waone. Ni kweli. Mheshimiwa, nakushukuru sana.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa.